بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، tulifikia babu fadli ta'jil al-fitri وما يفطر عليه وما يقوله بعد الإفطار. Mlango huu atataja chini yake ahadith zinazozungumzia fadhila za kufuturu mapema na unachofuturia nacho na unachosema wewe mfungaji baada ya iftar. قال رحمه الله تعالى عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة، متفق عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi ya Salim Saad radhiyallahu anhu sema: la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitra, bimaana watu wataendelea kuwa katika khairi muda wa kuwa wanaharakisha kufuturu. Hadithi hii pamoja na kuwa maneno yake ni machache, lakini ina fawaid. Miongoni mwa faida zake taakidu istihbab ta'jil al-fitr idha tahaqqaqa ghurub ash-shams bi ru'yatin au khabari thiqatin. Taakidu istihbab ta'jil al-fitr, kutiliwa mkazo, kupendekezwa kwa mtu kufanya upesi katika kufuturu, idha tahaqqaqa ghurubu ash-shamsi, pindi linapohakiki jambo la kutua kwa jua, maana jua limetua magharibi, biru'yatin, ima kwa kuona kwa macho lile jua kuwa limetua, au khabari thiqatin, au kupewa habari na mtu mwaminifu kama vile muadhini anapoadhini, ile ni habari ya kupa kuwa tayari jua lishatua. Ima kwa kuona mwenyewe kwa macho, ikiwa uko katika hali ya kuwa waweza kuliona lile jua, basi likitua lile jua, ule mkate wa jua ukitua, maana kile kiboma cha jua kile kikitua tu basi tosheleza, wala haitajalisha baada ya hapo ule mwangaza ambao bado hutanda baada ya jua kutua na mawingu mekundu hayatazingatiwa. Kinachozingatiwa ni kutua kwa mkate wa jua, bimaana lile jua lenyewe likitua basi, imma kwa kuliona kwa macho au kwa kupewa habari na mtu mwaminifu, biru'yatin au khabari thiqatin. Ta'kidu istihbab ta'jil al-fitr idha tahaqqaqa ghurub ash-shamsi biru'yatin au khabari thiqatin.
Kwa ni moja katika mawili, ima umeona au umeelezewa na mtu mwaminifu. Bimaana ikiwa umemwambia mtu hebu tizama jua lishashuka, naam jua lishatua, na mtu ni mwaminifu, yatosheleza, basi mtakula pale. Hata kama adhana haijaadhiniwa, naam, hata kama adhana haijaadhiniwa, maadamu ile jua lishatua, basi yatosheleza. Bali ndiyo taarifu ya saum min ghurub min tuluu al-fajr ila ghurub ash-shams, jua linapotua tayari utafungua. Katika fawaid pia, anna ta'jil al-fitri dalilun ala baqa'i al-khairi 'inda man 'ajjalahu. Anna ta'jil al-fitri, kuwa hakika kule kufuturu mapema, mtu kufanya upesi kufuturu, bila shaka anapohakikisha kuwa jua limetua, dalilun ala baqa'i alkhairi 'inda man ajjalahu, ni dalili ya kubakia khairi kwa huyo anayefanyia upesi kufuturu. Hii ni dalili ya kuwa huyu mtu ana khairi. Sababu ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Anna ta'jil al-fitri dalilun ala baqa'i al-khairi 'inda man ajjalahu. Tena وزوال الخير عمن أجله من غير عذر. وزوال الخير نبيا kuwa khairi imemuondokea, amman ajjalahu, yule anayechelewesha kufuturu, min ghairi udhrin, bila udhuru. Kama vile yule anayefanya upesi kufuturu yuko katika khairi, basi yule anayechelewesha kufuturu kwa kukusudia bila ya udhuru, huyu basi hana khairi. Yule mwingine ana khairi, huyu ana. Kwa nini? So masala hapa yamefungamana na baraka ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiifuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam uko kwenye khairi, na ukiikataa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam basi bila shaka huna khairi. Wa zawali alkhairi amman ajjalahu min ghairi udhrin. Kadhalika katika fawaid, barakatu ittiba'i sunna, baraka ya kufuata sunna. Katika kufuata sunna kuna baraka. Wa baqa'u alkhairi fi nnas bisababi ittiba'ihim laha, na kubakia khairi kwa watu kwa sababu ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakatu ittiba'i sunna wa baqa'u alkhairi fi nnasi bisababi ittiba'ihim laha. Kwa baraka ya kufuata sunna na kubakia khairi kwa watu kwa sababu ya kufuata kwao sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuendelee na faida. Wa anna fasada al-umuri yataallaqu bitaghayyuriha, na mambo kuharibikia Waislamu kumefungamana na watu kutoifuata sunna, wakabadilika wakawa hawafuati sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna fasada al-umur, mambo kuharibika, yataallaqu bitaghayyuriha, kumefungamana na watu kubadilisha na kuacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma utakuwa katika kheri maadamu wafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na umma utaondokewa na kheri na kuingiwa na ufisadi na uovu na ubovu pale watakapoiacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata, qala rahimahullah ta'ala, wa an Abi Atiyya qala dakhaltu ana wa Masruq ala Aisha radhiyallahu anha. Abu Atiyya sema niliingia mimi pamoja na Masruq kwa Aisha radhiyallahu anha. Faqala laha Masruq, Masruq akamwambia Aisha radhiyallahu anha, rajulan min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Wapo wawili katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kilahuma la ya'lu 'anil khairi ay la yuqassiru fil khair, kila mmoja hafanyi upungufu katika khairi, bimaana ana bidii katika khairi. Ahaduhuma yu'ajjilu al-maghrib wal-iftar, lakini mmoja wao afanye upesi kufuturu na kuswali magharibi, bimaana hacheleweshi. Wal-akharu yuakhiru al-maghrib wal-iftar, na mwingine achelewesha kufuturu na achelewesha swala ya maghrib. Faqalat Aisha radhiyallahu anha, akauliza, man yuajjilu al-maghrib wal-iftar, katika hao wawili ni nani anayefanya upesi kufuturu na kuswali swala ya magharibi? Qala Abdullah yani ibn Mas'ud, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud. Faqalat Aisha, akasema, hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadith rawahu al-Imam Muslim. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza umma wake kwa maneno kufanya upesi katika kufuturu, na kadhalika kwa kitendo chake mwenyewe alikuwa akifuturu mapema. Katika fawaid za hadithi hii, awalan bayanu anna ta'jil al-iftari fi Ramadhan wa ta'jil salati al-maghribi min hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Bayanu anna ta'jil al-iftar fi Ramadhan, tubainishiwa katika hadithi hii kuwa mtu kufanya upesi kufuturu katika mwezi wa Ramadhani, wa ta'jil salati al-maghribi, na kufanya upesi kuiswali swala ya magharibi bila kuichelewesha, min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, huu ndio mwongozo aliotuelekeza nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayanu anna ta'jil al-iftar fi Ramadhan wa ta'jil salati al-maghrib min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Thania, faida ya pili, tafawutu as-sahabati radhiyallahu anhum fi al-ilmi bis-sunnah, kutofautiana kwa masahaba katika ujuzi wa kuifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kuna wengine Allah amewapa ufahamu mkubwa zaidi wa sunna kuliko wengine. Ma'a ijtihadihim jami'an fi iqamatiha, pamoja na kuwa wote wanabidii katika kuisimamisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni fadhila ya Allah humpa anayemtaka. Tafawutu sahabati radhiyallahu anhum, kutofautiana kwa masahaba Allah awe radhi na wao, fil ilmi bisunna, katika ujuzi wa kuifahamu sunna, ma'a ijtihadihim jami'an fi iqamatiha, pamoja na kuwa wote wanabidii sana katika kuisimamisha sunna, wote wanabidii. Katika fawaid pia, anna al-ikhtilafa yuraddu ila ahli al-ilmi, panapotokea ikhtilaf watu watakikana warejee kwa wanaovioni. Tizama hapa hawa tabi'in Masruq na Abu Atiya walipoona tofauti baina ya wale masahaba wawili wakarejea kwa nani? Kwa Aisha radhiallahu anha, annaha alima, sababu Aisha alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika masahaba, katika wale wanaovyuoni wa juu miongoni mwa wanavyuoni masahaba mmoja wao ni Aisha radhiallahu anha. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia kwa watu wachukue ilmu kwa nani? Kwa Aisha radhiallahu anha. Anna al-ikhtilaf yuraddu ila ahli al-ilmi liyurshidu al-mukhtalifina ila al-hadi as-sahih, ili wawaongoze wanaohtalifiana katika mwongozo ulio sahihi. Liyurshidu al-mukhtalifina ila al-hadi as-sahih. Sababu mwanachuoni ndiye atakaye kuongoza katika njia sawa kwa dalili. Sababu Aisha aliwaambia hivi ndivyo alivyokuwa akifanya nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. رواه الترمذي وقال حسن، حديث حسن. وضعفه العلامة الألباني في ضعيف سنن أبي داود. صحيح أن الحديث هذا ضعيف. Katika fawaid, تعجيل الفطر من الخصال التي يحبها الله تعالى من العبد ويرضاها. تعجيل الفطر, kufanya upesi katika kufuturu, min alkhisal allati yuhibbuha Allah, ni katika yale mambo au ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huyapenda, min alabdi, kutokamana na mja wake. Bila shaka hata bila hii hadith dhaifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza jambo la kufuturu mapema. Bila shaka Allah yuko radhi na yule anayefuturu mapema, kwa sababu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sote tufahamu kuwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo ta'jilu alfitri min alkhisal allati yuhibbuha Allah ta'ala min al'abdi wa yardaha, katika mambo ambayo Allah ayapenda kwa mja na kuyaridhia ni kufanya upesi katika kufuturu. Hadithi zinazofuata. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا. Mtume صلى الله عليه وسلم sema ukifika usiku kutokea hapa, kaishiria upande wa mashariki, sababu usiku huanza upande wa mashariki ndiko jua linakotoka. Kwa jua likiwa latua upande wa magharibi, pahali pa kwanza patakapoanza giza ni wapi? Ni kule mwisho upande wa mashariki. Kwa hivyo usiku ukianza kuingia upande huu, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaondoka kutoka hapa, yani upande wa magharibi ndio mchana unakoondokea kule. Wa gharabat ash-shamsu, na jua likazama, jua likatua au likazama. Faqad aftara as-saim, basi mwenye kufunga amekwisha kufuturu. Yule ambaye amefunga tayari hapa ashafanya nini? Ashafuturu, ishafika wakati wa nini? Wa iftar. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال: سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. صحابة عبد الله بن أبي أوفى أسمى tulikwenda safari pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulitembea pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Wa huwa saimun, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunga, na hii ni dalili ya kuwa yajuzu kufunga katika safari kwa yule mwenye nguvu, na haya masala tuliyozungumza huko nyuma. Qala falamma gharabat ash-shams, sema jua lilipozama. Qala li ba'd alqaum, akawaambia baadhi ya watu, na katika riwaya nyingine kuwa aliambiwa maneno haya ni Bilal, ya Bilal inzil fajdah lana, ewe fulani, inzil fajdah lana, teremka utuchanganyie baina ya sawiq, aina unga na maji. Ijdah bijim thumma dal thumma jaa muhmalatayn, ay ikhlit as-sawiq bilma, changanya sawiq na maji. Ulikuwa wachanganya baina ya unga na si unga uwe wa ngano na maji, ukinota fura tumbo, ni unga fulani wachanganya na maji kisha wanwa, ni chakula ilikuwa watumia. Enzil fajdahna, ni kama kumwambia mtu shuka tuandalie chakula, mfano kama hiyo, kile ambacho walikuwa wakitengeza kwa namna hiyo. Qala inna alayka naharan, yule bwana akamwambia ya Rasulullah, bado hakujaingia usiku, bado kuna mchana, sababu aona kwa ng'ara, jua ndiyo limetua, lakini bado kuna miale ya jua ile ya ng'ara sana. Qala anzil fajdah lana, Mtume sallam akarejelea mara ya pili maneno yake. Qala fanazala fajadaha lahum fashariba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yule sahaba akashuka akateremka akawachanganyia kile alichochanganyia, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akanywa alayhi salatu wassalam. Thumma qala, kisha akasema, Idha ra'aytum al-layla qad aqbala minha huna faqad aftara as-sa'im, mkiona usiku umekuja kutokea hapa, yani upande wa mashariki, basi mwenye kufunga amekwisha kufuturu. Qala wa ashara biyadihi qibala al-mashriq, akaishiria kwa mkono wake upande wa nini? Wa mashariki, kwa sababu usiku ndiko unakoanza kuingia na mchana watokea upande wa magharibi, akaishiria upande wa mashariki. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Na hapa alipomwambia inna alayka naharan, yani anna hunaka baqiyatan min dhawi an-nahari ba'da al-ghurub, bado kuna mwangaza baada ya jua kutua, kuna mwangaza bado, ndio lile wingu jekundu mnaliona. Mtume sallam yala shuka, andaa sisi tule. Kafuturu alayhi salatu wassalam. Katika fawaid za hadithi hizi mbili tulizozitaja, istihbabu ta'jil al-fitri bitahaqquqi ghurubi ash-shams, yapendekezwa kufanya upesi kufuturu bitahaqquqi ghurubi ash-shamsi, pale linapohakikishwa kuwa jua tayari lishatua, jua tayari limezama. والضوء الذي يبقى بعد غروب الشمس ليس من النهار الواجب صومه, na ule mwangaza unaobakia baada ya kutua kwa jua si katika mchana ambao umewajibikiwa wewe kuufunga, tayari ushaingia usiku. Istihbabu ta'jil al-fitri bitahaqquqi ghurub ash-shams. والضوء الذي يبقى بعد غروب الشمس, na ule mwanga unaobakia baada ya jua kutua, laysa minan nahari alwajibi sawmuhu, si haisabiki katika mchana ambao umewajibika wewe kufunga. Laysa minan nahari alwajibi sawmuhu. Narudia tena mara ya mwisho, istihbabu ta'jil alfitri bitahaqquqi ghurubi ash-shams. والضوء الذي يبقى بعد غروب الشمس ليس من النهار الواجب صومه. ثانيا، تذكير العالم بما يخشى أن يكون نسيه, kumkumbusha mwanawachuoni kwa kile ambacho mtu yuachelea kuwa pengine labda amekisahau. Huyu sahaba sikuwa amekaidi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, alikuwa yuona labda isije kawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaona kuwa bado kuna mwangaza. Qala inna alayka naharan, bado ya Rasulullah kuna nini? Kuna mchana bado. Amkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamkumbusha mara mbili. Alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kile anachokisema, akaelewa kuwa amekifanya hiki kusudia, kwa kukusudia, sio kuwa hajui au amesahau. Tadhkiru alalimi bima yukhsha an yakuna nasiyahu, kumkumbusha mwanawachuoni kwa kile ambacho waogopea pengine amekisahau. Faida ya tatu katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, yusru shari'ati wa samahatuha, usahali na uwepesi wa sheria ya Kiislamu. Sheria Allah aliyotupa Waislamu ni nyepesi sana, alhamdulillah, sahali kabisa. Wa karahiyatu at-tanattu'i wat-tashaddud fi ad-din, na kuchukiza jambo la kutia uzito katika dini na kufanya ghulu, hili limekatazwa. Wa karahiyatu at-tanattu' wat-tashaddud fi ad-din, yusru ash-shari'ati wa samahatuha wa karahiyatu at-tanattu'i wat-tashaddud fi ad-din. Kule mtu kubakia na njaa mpaka giza likaingia, hii ni katika ghulu. Dini haikukuamrisha jambo hili, haikuamrisha dini huu uzito. Kadhalika katika fawaid, anna alghuruba mata tahaqqaqa kafa, kule kutua kwa jua, maadamu lile jua limetua basi yatosheleza. Hilo ndio linalotizamwa. Anna alghuruba mata tahaqqaqa kafa, kule kutua kwa jua kukiwa kumehakikisha kuwa jua limetua yatosheleza. Hakuna haja sasa kuangalia lakini bado kuna mwangaza, kuna wekundu ule, la, haiangaliwi hiyo. Pamoja na kuwa Hizi ahadithi ziko wazi sana. Nakumbuka vizuri sana nyuma huko Sheikh na Sheikh Ahmad hafidhahullah aliwahi kusomesha ili jambo la sunna ya kufanya upesi katika kufuturu. Bas kwa mara ya kwanza sijui kwa nini, lakini watu wetu sisi tulikuwa tuko nyuma, hatujui kumbe kufuturu si muadhini, ni jua kutua, au kwa muadhin ambaye yafuata jua kutua. Na huku kwetu ilikuwa wakichelewa watu sana kufuturu, karibu dakika 5 na ziada. Bas watu wakaanza kufuturu kwa jua kutua. Jua likitua, mtu yasimama juu ya nyumba ndefu, jua lishatua bana, watu wala. Adhana haijaadhiniwa bana, utakulaje bana? Lakini la shangaza, watu wamuona yule muadhin kabla ya kuadhini mwanzo yuwala, alisikia adhana ya nani? Naye akala. Ili kwa watu wajiulize. Tena wamuona yule muadhin yuwala, muadhin ashakula sasa hivi jamaa, sasa hivi mwache yuwala tu, siwe pia ule. Yule muadhin akiwa yuwala maana yake nini? Maana yake wakati wa kufuturu ushafika, wewe kula na wewe. Watu waona kama ile ni ruhusa special kwa ajili ya muadhin tu, wale wengine hawafai kula. Wewe usile, bado muadhin ndio yuwala tu. Yani tulikuwa mazumbukuku wewe. Msikimbie huko, tulikuwa mijinga. Mupende mkate, tulikuwa mijinga. Allah ijzi khair Sheikh Ahmad alikuja akatufungua macho huyo mzee huyo. Nyinyi mmuona tu hivi, lakini tulikuwa wapumbavu wa mwisho sisi. Nakwambia ukweli, hatujui salafia nini, hatujui sunna nini. Fujo tu, maandamano nini, kelele. Yani kama Allah hakuturehemu na da'wa salafia kuingia hapa, tungelikuwa miji khawarij sote. Nawaambia ni ukweli tu. Watu wakiona sunna kubwa maandamano, sunna kubwa ni Usama bin Laden, sunna kubwa ni hivyo. Ndio sunna. Ukitaka kuwa mtu wa sunna lazima ujeuri, piga bakora watu, ndio wewe mtu wa sunna. Sasa alhamdulillah, kile unachokijua ni kuvaa kanzu uipandishe juu na kuweka ndevu. Alhamdulillah, hii sunna ilikuwepo. Lakini kuuelewa Uislamu sahihi, upende usipende, tulikuwa mizuka, na mimi mmoja wao. Sisemi hivi cha mtu asema ona aita watu, tulikuwa mizuka, tukaja tukafunguliwa macho. Sasa watu wengine wakachukia, si tulikuwa tukifurahi kila siku tukisoma kitu kipya, alhamdulillah, alikuwa hatujui jana, leo twajua, twafurahia. Kuna wengine kwa nini, kwa nini, mwisho kaja salafia jadida. Ni uzuka ule uzuka ambao ulikuwepo hapa kwetu. Kuna wengine wakakubali kubakia vile vile, ndio mpaka leo muona waitwa mahizbi hao. Hawa mahizbi hawa tulikuwa na wao sisi, tukauacha ule uzuka wao, ule uzuka wakaukamata, wakaupiga makamamu, ndio mpaka leo mbakia mazuka. Sasa tuwafanyeje sisi? Ilmu imekuja, nyinyi mwasomeshwa, kisha juu yake mmeng'ang'ania pale pale. Basi jamani, amini usiamini, kuna redio moja sihitaji wakati huo, kuna wengine hata mjazaliwa nyinyi wakati huo. Kuna wengi wenu hapa 2003 2004 hamjazaliwa. Mimi nazungumza kipindi hicho nyuma huko, yani miaka 20 hivi iliyopita. Shekhe amesomesha watu wakaanza kutabikisha. Wallahi ilikuwa mtihani sijaona, kwa jambo ambalo lina hadithi ziko wazi kabisa, ziko wazi kabisa hizi hadithi. Yani ndio ujue ule uzuka tuliokuwa nao, tulikuwa tayari Riyadhus Salihin hatujui nini. Nyishukuruni nyinyi, kuna watu hapa miaka 10 12 sijui wajua Riyadhus Salihin, aja darasani ambeba Riyadhus Salihin akikwapani hivi, mtoto mdogo. Leo mtu 40 Nawawia imehifadhiwa na watoto kama mchezo, alhamdulillah. Yani leo imefikia kuwa mtu ajua Sharh Sunna lilBarbahari, mtoto mdogo tu aijua. Wakati huo hata kwenye ndoto pia huioni. Sasa jamaa katoka kwenye redio Nasema kuwa kumezuka dini mpya. Hiyo dini watu wafuturu kabla jua kutua. Mrongo mmoja khurafi alijifia, alafu baadaye basi akazungumza na imamu wao, hata akaanza kumtukana Sheikh Qasim Masjid Mulla, kwa sababu Masjid Mulla ndio ilikuwa mwanzo pale darasa za Sheikh pale. Baada ya kufukuzwa misikiti mingi, kwa kila msikiti tukienda tufukuzwa, tokeni hapa magaidi. Ni vipi? Mara huku mara huku. Wallahi alazim ya akhi, da'wa imetoka mbali sana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na maadui wake wanavyofanya bidii katika kuipiga vita, Allah azidi kuifungua, imefika mbali sana kwa uwezo wa Allah. Leo waja kukutana, wewe waweza kwenda mahali ukifika ukamkuta mtu salafi hata wewe humjui, huko mwisho kabisa ukamkuta kuna salafi afanya da'wa kule. Alhamdulillah, hii ni neema, dhalika fadlullah. Almuhim, ile redio ikashutumiwa sana, kwa nini mmemshambulia imamu wa msikiti fulani kwa jina lake? Na basi mpeni nafasi na yeye afanye nini, ajitetee. Basi bwana, si ikatolewa nafasi hiyo redio yao hiyo. Ukienda Sheikh Abu Hashim nakumbuka na Sheikh Abu Zainab wakazungumza kuhusu hii sunna. Subhanallah, Allah alikuwa yuitakia khairi, ikawa ni sababu ya watu wote kumwona yule khurafi, kumbe alikuwa zuzu kweli kweli, hata hajui watu wamefanya nini, haelewi kwa nini hawa watu wamfanya hivyo, na kumbe alikuwa hayumo. Samahani natumia maneno haya, lakini ndivyo ilivyokuwa. Basi sunna ikaenea, kaenea kweli kweli. Ramadhani hiyo bwana, watu walifurahi kweli kweli. Nakumbuka kuna bwana mmoja alipiga simu pale, apiga takbira za Eid, Allahu Akbar, leo tumejua jambo kubwa sana, tuanza leo. Watu wakaanza siku hiyo. Si makhurafi na mahizbu walivyochomeka nyoyo, chomeka kweli kweli, sijui ziliungua, lakini hivyo hivyo watu wakaanza sunna. Mimi nakumbuka Masjid Ziwani pale, jua lishatua bado hawaadhini, twafuturu, twaitwa makafiri hawa mbele ya watu, makafiri kabisa hivi kwa ajili jina kafiri. Simsahau mzee mmoja alikuwa akituita makafiri, kafiri kabisa hawa. Allahu musta'an. Kwa jambo gani? Jambo ambalo hadithi zote za Mtume za sallam tumesoma hapa ziko wazi, lakini siku zote annasu a'da ma jahilu, watu ni maadui wasichokijua. Ndio pale naregelea, kabla ya da'wa salafia kuja Mombasa tulikuwa sisi nani? Mizuka. Ili neno lichukueni hili. Kabla ya da'wa salafia kuja hapa Mombasa tulikuwa mazuka. Mtu asijifanye ati mimi nilikuwa mjanja. Huyu mjanja wewe mpaka ujue da'wa salafia, utabaki mzuka mpaka ujue da'wa salafia. Ukijua da'wa salafia ndo anza kuwa mwerevu, sababu ndio da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kile kipindi kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiliitwa nini? Jahiliya. Huwezi kuingia katika uwerevu na ilmu mpaka ufuate ile kuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio da'wa salafia. Na kila mmoja na ujahilia wake hasa, yajijua mwenyewe. So mimi nilikuwa wakati ule sijui, nilikuwa katika jahilia yangu, na mimi na jahilia. Na sisi pia tulikuwa kwenye jahilia hiyo hiyo ya kutoelewa elewa sunna. Si jahilia ile kina Abu Jahal ile, ule ujinga wa kutoelewa sunna. Alhamdulillah, Allah akamjalia shekhe hapa, akaja Sheikh Ahmad, pigwa vita sana, na waliompiga vita mpaka leo wambaki mazuka, na wataendelea kwa hivyo hivyo mpaka watakapoikubali da'wa. Nakwambia ukweli, wallahi, mpatie hizbi usulu thalatha, mwambie asomeshe. Ansoma Madina, ansoma Riyadh, ansoma Sudan, asome kokote, mpe Riyadh, mpe usulu thalatha, hebu isomeshe hii. Hajui anze wapi, akwamie wapi. Wacha mmalizie hii hadithi ya mwisho. Lakini naeleza ili jambo maana hapa kulipita mambo makubwa hapa Mombasa. Kwa ajili ya huu mlango tunaosoma leo, kulipita habari kubwa sana. Mimi nimewafupishia tu, lakini kumepita mambo makubwa sana.
Na Allah akajalia katika sababu kubwa za kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakaanza kuielewa da'wa. Alhamdulillah. Qala rahimahullah ta'ala: وعن سلمان بن عامر الضبي الصحابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Mtume صلى الله عليه وسلم asema anapofuturu mmoja wenu basi afuturu kwa tende, ikiwa hakupata tende basi afuturu kwa maji, kwani hayo ni tahara, ni tahara kwa tumbo lake, humsafisha. Maji husafisha tumbo na husafisha yani figo na nyinginezo, hivyo ni tahara. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات. رطب ni zile tende zilizokomaa, hazijaiva lakini zimekomaa. Unajua rutab waziita bisru wengine, zile za rangi ya orange zile. Ushaona tende kabla ya kuwa nyeusi wa rangi ya orange, zauzwa humu. Kama mtu hajui basi siku nyingine nikizipata inshallah nitakuja nazo nionyeshe hapa, hizi ndio rutab. Na siku hizi zapatikana sana kuitwaje Kibwezi. Kibwezi kuna mtu nasikia ana shamba kubwa pale, zapatikana, huuzwa ghali sana. Rutab ni zile tende ambazo zimefika zimeiva lakini hazijakuwa nyeusi, huwa rangi ya red na nyingine ni orange. Rutab. Kwa hivyo alikuwa akifuturu na rutab alayhi salatu wasalam. Fa in lam takun rutabatun fatumairat, ikiwa hakupata zile tende zilizokomaa basi ufuturia na tende zilizoiva, zile mwaziita tamra, ambazo nyinyi ndo mwazila hapa, zile mnazokula zishaiva zile. Fa in lam takun tamaratun hasa hasawatin mimma, ikiwa hakupata pia tende zilizoiva basi huchukua maji akapiga matama, akanwa baadhi ya matama ya maji, na hilo likatosheleza. Katika fawaid za hadithi hizi mbili tulizosoma, alhathu ala almubadarati bilfitri qabla as-salah, tuhimizwa kukimbilia kufuturu kabla ya swala. Na mwanzo ufuturu mtu kisha ndio akaenda kufanya nini? Kuswali. Walau birutabatin au tamarat, hata kama ni kwa tende hivi, ama tende zile zilizokomaa au tende zilizoiva. Kadhalika katika fawaid, anna al-aula it'amu ar-rutabi 'inda al-fitri, kilicho bora zaidi ni mtu kula tende zilizokomaa anapofuturu. Fa in lam yajid fatamarat, ikiwa hakupata rutab basi atakula tende zilizoiva, zile ambazo sisi hutumia nyeusi zile. Fa in lam yajid fama, ikiwa hakupata pia zile tende atakunwa matama ya maji yamtosheleza. Na hili jambo lina faida kubwa sana ya kisiha. Mtu kuanza kufuturu na tende na maji kuna faida kubwa sana ya kisiha anayoipata ndani yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo kabisa, ni kuliandaa tumbo kwa ajili ya kupokea chakula kabla ya kuanza kula. Si waanza tu sambusa, ya pili katilesi. Sasa wewe wafuturu kwa tamaa, wewe hufuturu kwa mpango, wewe hujipangi, wewe wafuturu kwa tamaa. Ile kabla ya iftara tizama, mimi naanza hapa, nikichelewa hapa nishamuona yule fulani yuaje, huyu atanitangulia. Basi hapo itakuwa kama kinyang'anyiro. Mwanzo ataanza na sambusa, sijui na katilesi, kababu. Utajiumiza tumbo ukianza hivyo, tumbo lako litaumia, sababu haliko tayari kupokea kile chakula kizito na wewe wakipokezea. Kwa mwanzo anza na tende na maji, kisha ndio chakula kifuate. Na maji pia ni kiasi, hasawat, yani matama madogo madogo yale ya maji, Si kumimina maji. Pia ukimimina maji mengi katika tumbo ndio unasikia kutapika, mwisho ya kuletea madhara. Ni kweli yawezekana kuwa siku hiyo kulikuwa na joto na maji ukiyaweka kwenye mdomo hivi hayarudi chini, lakini jaribu kujizuia sababu yatakudhuru. Na ndio yale sasa hivi nyinyi mtaona Ramadhani watu wasali tarawih, kuna wengine wapata taabu sana. Shamuona mi bwana mmoja tulikuwa tusali tarawih, katikati ya tarawih ile akatapika sababu kuna maji mingi na chakula, katapika msikitini. Na wewe nawe ushasikia hivyo, si uondoke? Ushasikia watakutapika, toka, ondoka. Si washughulisha watu kwenye swala. Yule aliyekuwa ubavuni, nakumbuka mimi niko nyuma, yule aliyekuwa ubavuni namuona muangalie mwenzake, geuza hiyo yaja. Alivyomwaga ile aliondoka taratibu, naye huko anashika kifua chake akaenda kwingine. Umewashughulisha watu kwenye swala, kwa nini? Wasikia kutapika, ondoka, nenda zako katapike kule nje. Na hii mara nyingi sana yaletwa na nini? Na maji. Ukinywa maji mingi yachafua ile hali yako ya nafsi, ndio utapika. Kwa hivyo pia yataka na ujicontrol taratibu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.